Kupitia kutafuta mali. Watu wanasema siku hizi wanasaka maokoto, wanasaka maokoto ndio, lakini wanasaka mpaka ambapo hayapaswi kusakwa, kwa sababu mtu yuko radhi, yuko bize kutafuta hela, na wakati huo ni muda wa ibada. Mtu yuko radhi kuacha ibada, anaenda kutafuta hela. Hiyo ni mbinu ya Ibilisi. Watu wanapokuwa wamebarikiwa na Mungu, wamepewa majukumu mengi ya kutafutia hela, hivyo wanajikuta wanasema niko bize. Kumbe kwamba mambo hayo ambayo Mungu amewapatia kwamba yawapatie hela, kwa sababu watumishi wa Mungu wana njaa, hawana hela, watafanyaje? Watakapohubiri injili ya kweli, maanake ni kwamba washirika wao watawakimbia na washirika wao hawatawasaidia baadhi ya mahitaji yao. Kwa hiyo wanaona kwamba ni bora wapunguze injili ya kweli. Maanake ni kwamba kwa sababu ya tamaa ya mali Ibilisi ametawala. Nasikiliza, watumishi wa Mungu wanaposhindwa kuhubiri injili ya kweli makanisani, wanaendelea kuongeza washiriki makanisani ambao ni waovu, huku wakijifaji kwamba wataenda mbinguni. Na katika vipindi hivi mfululizo wa masomo haya mbeleni huko masomo yajayo nitafunua vizuri hii hatua kwa hatua, kwa nini inafanyika hivi.